Yaani sio Mungu atakuja hapa akwambia nakupiga mchungaji sasa hivi. Utamuona mchungaji ndio anakuambia nakusimika kuwa mchungaji. Alafu ndo Mungu amefanya tayari hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapomchanganya mtumishi wa Bwana anaamua na kutoa au mchungaji au mzee. Yaani wanasema mchungaji kafanya. Hapana, ndio Mungu tayari kafanya hapo. Kakuvua nyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Katoa nyota kwa kutumia wanadamu, kwa sababu anafanya kazi na wanadamu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa kwa Musa. Lakini wana wa Israeli pia walifanya makosa kama hayo. Wakamwambia Bwana, tumechoka kutawaliwa na Mungu sasa. Sasa hivi tunataka tutawaliwe na wafalme kama wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtaka mtu ambaye ataamua katikati yetu. Mambo ya kutawaliwa na Bwana hatutaki. Samueli alipolisikia hilo akaumia. Samueli akafanyaje? Akaumia. Samueli ni mtumishi wa Mungu, akaumia. Akaenda mbele za Bwana akamwambia, Bwana, tazama watu hao wanasema hivi. Bwana akamwambia Samueli, usiumie. Hao watu hawajakukataa wewe, ila wamenikataa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Bwana, usiumie Samueli, hao watu hawajakukataa wewe, ila wamenikataa nani? Mimi. Sasa kawaambie huyo mfalme atakayewatawala. Yaani ndio maana mimi nasemaga hata haya maombi tunaombea nchi inaenda vibaya. Tuangalie huyo mtu ni wa Mungu, kawekwa na Bwana au ni sisi tumechekecha mambo ndio maana tunaumia. Maanake wale wana wa Israeli walichekecha Bwana. Wakasema tunataka mfalme. Mungu akawaambia haina shida, ninawapa mfalme, ila huyo mfalme atawapa tabu. Bwana Yesu asifiwe sana, atawatesa kweli kweli. Na Bwana akawapa mfalme waliomtaka na cha moto wakakiona. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu walimkataa Bwana. Lakini Musa mtumishi wa Bwana, Bwana alipotaka sasa kuwapiga wana wa Israeli kwa tauni, akapiga akapiga akapiga. Alipopiga watu wanakufa, Musa akagundua kwamba tayari kuna dhambi katikati ya wana wa Israeli. Twende mbele za Mungu tukamuombe rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Musa anaanguka kifudifudi, anamwambia Bwana, Bwana samehe watu hawa. Japo walimsema yeye, walimsema vibaya, lakini anamwambia Bwana samehe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo tunapata nafasi ya watumishi wa Mungu, ni pale ambapo tumekosea, pale ambapo tumejichanganya hatuwezi, lakini mtumishi wa Bwana anaweza kusimama na kumwambia Bwana badala yako, Bwana.